Tarehe 13 ya mwezi huu wa 11 nyakati za jioni, familia iliyokuwa na wanafamilia wapatao 11 walipata chakula cha jioni, kwa maana mlo wa jioni. Baada ya hapo wote wakaenda kupumzika. Asubuhi ilivyoamka, watoto wawili wakaonekana kuwa na hali isiyo nzuri zaidi. Wakati zikiandaliwa taratibu za kuwapeleka hospitali, mmoja naye akaanza kujisikia vibaya, kwa hiyo wakawapeleka wote watatu. Hii familia ni ya bwana anaitwa Lazaro Sanabanka. Huyu ni Umuha mwenye umri wa miaka 61. Huyu ni mkulima anaishi Nyakanazi. Sasa watoto watatu waliopata madhara mwanzoni alikuwa ni Brian Ezekiel mwenye umri wa miaka 3. Huyu ni mwanafunzi wa chekechea. Kahindi Samson miaka 9, huyu mwanafunzi wa chekechea. Happiness Lazaro miaka 12, huyu naye huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi Muungano. Hao wote walipata madhara ya mwanzo, walivyokimbizwa pale wakazidiwa na kupoteza maisha. Hata hivyo, jioni ile chakula walichokula kilikuwa ni ugali na maharage, lakini pia iliyochanganywa na mboga ya majani ya maharage. Baada ya wale kuzidiwa, baadaye tena ikajitokeza kwamba watoto wengine nao pia hali zao zikawa mbaya. Sasa kwa sababu wale wa kwanza walipitishwa kituo cha polisi cha afya Nyakanazi na wakapata matibabu, hali zao zikabadilika na wakapoteza maisha. Nadhani madaktari wa kituo kile tunaweza kusema walijiongeza kwamba yawezekana hili ni kubwa kuliko tunavyoweza kulifikiria. Kwa hiyo wale baada ya kuwapa huduma ya kwanza wakawakimbiza kuja huku. Hata hivyo walivyofika huku bado watoto watatu tena hali zao ziliendelea kuwa mbaya, na wawili leo, mmoja alfajiri na mwingine majira ya saa 5 za mchana, nao tena wamepoteza maisha, na hivyo kufanya jumla ya watoto waliopoteza maisha kwenye familia hii kuwa watoto watano. Mmoja kati ya wale watatu amebaki anaendelea na matibabu. Hali yake bado sio nzuri sana, lakini inaendelea kuimprove kulinganisha na alivyofika mwanzo, japo bado hayuko kwenye hali ambayo tunaweza tukasema hata na sababu tumeshindwa hata kuongea naye. Lakini kwa ujumla zaidi ya hawa pia kuna mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 15. Huyu alikwenda na mdogo wake shambani asubuhi ile, wakati wenzake hali imeanza kubadilika, wanawapeleka hospitali, yeye akaenda na mdogo wake shambani. Akiwa kule shambani akazidiwa, akaanza kufili hali sio yenyewe, akakaa chini. Wakati yeye anaendelea kusubiri akiwa kule shamba, labda hali inaweza ikabadilika, mdogo wake naye ikaanza, na ilivyoanza ule sasa hali ndio ikawa serious kuliko yeye. Yule mdogo ndo akawaishwa kuja huku kwa ajili ya kuja kupata matibabu, lakini yule mkubwa muda ulivyoenda alirudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia kwenye uchunguzi tumebaini kwamba pia hata baba mzazi naye tunaweza kusema ilimshtua, alikutana na ile hali japo haikuwa serious. Sasa ikafika mahali akarudi kwenye hali ya kawaida. Ni mapema tunashindwa kusema ni aina gani ya sumu inaweza ikawa imeleta haya yote na ilipatikana ilifikaje kwenye hicho chakula walichokula. Ila tunaamini kwa mujibu wa taarifa uchunguzi wa awali kwamba yawezekana kulikuwa na food poisoning kwenye kile chakula, lakini aina gani ilifikaje kwenye chakula, hilo bado liko kwenye uchunguzi. Tulichokifanya kwa sasa, taratibu nyingine za nini kichukuliwe na kichunguzweje kwa mkemia vimefanyika. Viko masalia ya chakula kutoka kwenye vyombo vilivyotumika kupika tayari yameshapatikana, lakini pia masalia ya chakula kutoka kwenye viungo vya ndani ya miili ya hawa marehemu vimechukuliwa, yakiweko pia matapishi yamechukuliwa, ambayo tunatarajia kuyapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kupata yani taarifa ya kitaalamu exactly ilikuwa ni aina gani na kwa kiwango gani. So kwa sasa naomba tuendelee kuwa wavumilivu wakati haya yote yakichunguzwa, ili tupate ukweli nini Kilitokea mpaka tukafikia haya. Chanzo cha haya yote ni nini? Na naomba tu niwahakikishie, iwapo kuna mkono wa mtu uliopelekea hili, tutafika mwisho wa siku tutambaini na hatua zitachukuliwa. Hakuna atakayebaki salama kama kuna mtu alifanya hili. Lakini kwa sasa naomba niseme bado tunaendelea na uchunguzi na hakuna ambaye tunamshikilia mpaka sasa.